Mimi ninaitwa Daniel Sarungi, ni mkuu wa kitengo cha compliance, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Leo tumehudhuria kikao cha TLS ambacho kinajumuisha wanasheria wote pamoja na wataalamu mbalimbali wa profession tofauti tofauti, na lengo la Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kuhudhuria leo ni kuwaelezea namna ambavyo ulinzi wa taarifa binafsi ulivyobadilisha au unavyobadilisha teknolojia ambazo tumezizoea, unavyobadilisha utaratibu ambao siku zote tunautumia kutokana na mahitaji mapya yaliyoletwa na ulinzi wa taarifa binafsi ambayo ina sheria yake, na mabadiliko yametokea duniani kote. Sisi kama tume kuna mabadiliko makubwa kuanzia namna ambavyo tunabadilishana taarifa, namna ambavyo mawakili wanakusanya evidence zao, namna ambavyo wana teknolojia zinazotumika, kwa sababu sheria kwa ile misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi inamtaka mwananchi kuwa na access, yani kuona taarifa zake zimetumikaje, zimetumika wapi na kwa wakati gani. Kwa lazima mifumo ambayo inajengwa sasa iweze kuhakikisha kwamba mwananchi anapata hiyo nafasi ya kuona taarifa zake zimetumika wapi, na kama taarifa zimetumika bila consent ya kwake, ana haki ya kuwasilisha malalamiko yake Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kwamba taarifa zake zimetumika bila ridhaa yake, yeye mwenyewe hakuweza kuridhia. Kwa hiyo wanasheria walikuwa wanatakiwa tuwapitishe waone madhara na changamoto ambazo zinakuja kwa kufuatia hiyo mabadiliko ya sheria ya teknolojia, ujio wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo imepelekea mabadiliko ya teknolojia. Wizara ya Mawasiliano inatengeneza mazingira wezeshi pamoja na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ili mwananchi kupitia kitu kinaitwa consent management aweze kuona, ni mfumo wa ridhaa, aweze kuona taarifa zake zimevutwa kutoka wapi kwenda wapi, na kama alitoa consent au yani kwa maana kwamba aliridhia au hakuridhia hiyo taarifa, kama hakuridhia anaweza ka lodge complaint za kwake. Lakini pia kuna madhara ya ulinzi wa taarifa binafsi. Taarifa binafsi zinagusa kila mtu. Na taarifa binafsi ni zipi? Taarifa binafsi ni zile ambazo zinaweza kutumika kumtambua mtu. Taarifa binafsi, zipo taarifa binafsi na zipo taarifa binafsi ambazo ni nyeti zaidi. Kwa mfano, taarifa ambazo zina involve biometric. Ninapozungumzia biometric nazungumzia picha, nazungumzia alama za vidole. Hizo ni nyeti zaidi, ni taarifa binafsi ambazo ni nyeti zaidi. Taarifa zinazohusu fedha, lakini taarifa za binafsi za kawaida ni taarifa ambazo zinaweza kumtambua mtu. Kwa hiyo inawezekana lisiwe jina, lakini ukiunganisha taarifa A na taarifa nyingine B inaweza kumtambua mtu, hiyo tayari inakuwa ni taarifa binafsi. Hasa taarifa hizi zisipolindwa zinaweza zikatumika kinyume na taratibu. Kwanza zinaweza zikatumika kumdhuru mtu mwenyewe, kwa sababu taarifa zake zinakuwa zinajulikana, na zinaweza zikatumika pia kumtishia asipotoa kiasi fulani labda cha hela, akatishiwa ili taarifa hiyo isitolewe hiyo. Lakini pia taarifa hii binafsi inaweza ikatumika kuuzwa kwenye makampuni mbalimbali, makampuni ya masoko, makampuni ya kimataifa, bila kumnufaisha huyu mwenye hiyo taarifa. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu leo hii session wanasheria waangalie na wajue scope yote ambayo tunaizungumzia taarifa binafsi, madhara yake, mabadiliko ya teknolojia yanayokuja na namna ambavyo mwananchi anaweza kuoperate. Tumeona kwamba moja changamoto kubwa au mabadiliko makubwa yanayokuja ni kuwa na digital certificates mbalimbali ambazo sasa kama tukishakuwa na digital certificate ni zile nyaraka za kwenye ambazo zinaweza kusomeka kwenye kompyuta. Kwa hiyo kama tulishazoea zile nyaraka ngumu ambazo mwanasheria anatakiwa agonge muhuri wa kucertify, kufanyeje ili kuonekana kwamba kama utaratibu wa wanasheria ulivyo. Maana wanasheria sasa lazima waangalie mbele zaidi, TLS kuja na e-notary, kuangalia mambo ya digital signature ili tutakapoingia kwenye digital, tunapoenda kwenye digital economy, tunapoingia kwenye digital society, wanasheria waweze kuendelea ku practice ile role yao ya kucertify kulingana na teknolojia mpya. Lakini pia mwisho tumeelekeza na tumewapitisha madhara ya kutokubadilika. Tumeona kampuni mbalimbali duniani, kampuni kama ya Kodak ambayo ilikuwa inaongoza kwa kuuza filamu ulimwenguni, ambayo ilishindwa kubadilika kutokana na kuja kwa digital cameras, lakini haikuchukua ndani ya mwaka mmoja ikawa imekufa kutokana na hayo mabadiliko, pamoja na kampuni zingine ambazo tumewatajia. Kwa hiyo teknolojia inatakiwa tunabadilika kulingana na teknolojia. Na mwisho kabisa tumewashauri wanasheria wengi bado wana law firm zao na bado wanatumia makaratasi, bado wanaamini sana kwenye makaratasi, hawana mifumo, hawajatengeneza business process kwa maana ya utaratibu wa utendaji kazi wa ndani ya ofisi. Kwa hiyo tumewashauri waweze kuwa na huo utaratibu, waweze kuwa na mifumo ambayo inafanya hiyo kazi ili tutakapokuwa tunaingia kwenye digital economy na wao tuweze kuingia nao kwa pamoja.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.